Spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Stephen Ndichu amewasilisha maamuzi ya bunge hilo kumng'atua mamlakani Gavana Ferdinand Waititu kwa madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka. Na huku maseneta wakitarajiwa kuamua hatima yake, Waititu kupitia kwa mawakili wake anadai mchakato wa kumbandua ulisheheni udanganyifu, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Gachuri.
Motion has passed. Next order.
Baada ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu kumtema kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye, Gavana Ferdinand Waititu ataelekeza juhudi za kujinasua katika bunge la Seneti. Spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Stephen Ndichu amewasilisha maamuzi ya wawakilishi wadi na tuhuma dhidi ya Waititu ikiwemo uporaji wa mali ya umma, kujinufaisha kibinafsi na kandarasi za kaunti na utumizi mbaya wa mamlaka. Spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka akithibitisha kupokea barua mbili, moja kutoka kwa Ndichu akimwarifu kuhusu maamuzi ya kung'atuliwa kwa Waititu katika kikao cha siku ya Alhamisi na nyingine kutoka kwa mawakili wa Waititu wanaodai mchakato huo ulisheheni udanganyifu. Kupitia kwa wakili wake Ndegwa Njiru, Waititu anadai ni wawakilishi wadi 57 pekee waliohudhuria kikao cha siku ya Alhamisi na wala sio 64 kama alivyotangaza Spika Ndichu. Waititu anasema wawakilishi wadi 30 wanaomuunga mkono walikuwa katika hoteli ya Lake Bogoria kaunti ya Nakuru, huku watatu wakiwa mjini Dubai kwa ziara rasmi na wawili hawakuhudhuria kikao hicho, akidai baadhi ya MCAs waliokuwa Bogoria waliorodheshwa miongoni mwa waliopiga kura, ilhali haingewezekana wasafiri umbali wa zaidi ya saa 4 kuhudhuria kikao hicho mwendo wa alasiri. Waititu pia akimkosoa spika wa bunge la kaunti kwa kuahirisha kikao kabla ya kura kupigwa na hivyo basi kukiuka sheria na taratibu za bunge.
So, Mr. Speaker, as you retire to make this very important decision,
Bunge la Seneti kwa sasa limo likizoni. Kikao maalum cha kujadili hoja ya kumtimua Waititu kinaweza kuandaliwa mapema mwezi ujao iwapo kiongozi wa wengi au wachache atawasilisha ombi rasmi kwa spika na liungwe mkono na maseneta 15. Kamati maalum ya kujadili maamuzi ya bunge la kaunti ya Kiambu itabuniwa, 6 wakiteuliwa na kiongozi wa wengi Kipchumba Murkomen na watano wakiteuliwa na kiongozi wa wachache James Orengo. Ripoti ya kamati hiyo kuhusu hatma ya Waititu inaweza kuidhinishwa, kutemwa au kupigwa msasa na bunge la Seneti kwa wingi wa kura. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.